Tatizo kaka, tatizo kaka.
Mbona mlango uko wazi? Wapi zalaji kashani wapi? Sasa ule kaniweza leo punga hivi. Hapana kosa. Haya.
Wewe mpuzi. Wewe mpuzi. Mpuzi wewe, nenda kutafuta fala wewe. Kwa ajili yako usome afu ulete upuuzi, si ndio? Eh? Wewe unaogopa kulia, si ndio? Unaogopa kulia? Kai! Wewe! Inuka sasa hivi, mpuuzi wewe. Wewe nguo yangu isibadilishi. Hapo ndio upuuzi, si ndio? Kaa hapa hapa. Sasa yule mpuzi hapa tatabu afu na hiyo ndio mpuzi wako, si ndio? Kaa hapo chini. Haya, nataka uniambie kule kule ulifuata nini?
Hapana kaka, mimi nimejikuta tu nimeenda kule.
Kwa jikuta umearushwa au vipi? Siku hizi kwa mchawi?
Hapana.
Kumbe
Mimi mwenyewe sijui.
haujui, si ndio? Sasa naomba unisikilize. Nadhani unaelewa fika maisha tunaishi sisi hapa kijijini, si ndio? Sasa basi. Kwanza unaelewa fika maisha tunaishi hapa kijijini. Yaani kaka yangu unapata tabu. Unataka kunisikia mtoto wewe? Au lengo lako nini? Eh? Lengo lako ni nini hasa?
Nisamee kaka.
Nikusamehe, si ndio?
Ndio.
Yaani leo kabisa mimi napata tabu kwa ajili yako. Na mimi nisamehe kaka. Hivi mfano kama unageuza. Mimi ndo wewe, wewe ndo mimi. Wewe unajisikiaje? Au unataka nife kabla siku zangu? Sasa ukirudia tena ndugu yangu. Ukirudia tena humu ndani utapona kwa uchungu ndugu yangu. Mpuuzi mkubwa wewe.
Hivi wanangu, ni kitu gani kilichowasababisha mtoke hapa mkamchukue binti mumpeleke getoni mule? Mimi naenda kule, naenda kuonana na blaza yake, mimi napigika. Mimi niwaambie mara ngapi masuala haya, kila siku yanajirudia hayo hayo. Mimi si nishakwambia mimi sihitaji demu. Mkaona itoshi, mkaenda kupanga issue eti mlete mwanamke ndani, mnakuja kusababisha mimi napigwa. Ni swala lenyewe mnalichukuliaje kwanza?
Hiyo ndugu yake ampeleka getoni. Hapo ndio nikaingia nitafaruku.
Unajua kuna kitu kimoja mwanangu Gado. Ili swala kama kutokea ndo limeshatokea na sisi hatujapanga kutoka na wewe kukutana na mazingira kama hayo, kwa sababu wewe mwanetu na kile kitu nyenye kilichofanyika kwanza sio kizuri. Sasa wewe ukija ukilaumu kama hivyo inakuwa changamoto kidogo. Kwa hiyo kitu cha kufanya hapo mwanangu, tusamee kama masela yako, neno liishe mwanangu, liende sawa. Umeelewa si mwanangu hapo? Ya, hii ni mistake tu. Na hivi vitu ni changamoto katika maisha, ni vitu vya kawaida. Kwa hiyo haina sababu kuonekana wewe kulaumiana kwa wakati tuliokuwa nao. Ya tuangalie tu mshikaji tunamzuia vipi ili isitokee changamoto kama hii. Nadhani umenipata.
Sababu na sikujua kinachojiri. Na pia nilipotoka pale lengo langu nimtafute bwana. Unaona? Nikamwambia bwana kuna mazingira moja mbili tatu. Toka vitu vunge. Kumbe mwanangu yeye kashapanga plani fulani. Mtoto kaishi. Achana na hizo habari mwanangu, mtoto ana faida yake sawa. Ushapiga hivyo, ushamwagia mkononi. Ushapisha na hujakuaje ndugu yangu?
Sasa hivyo imeshakuwa faida au hasara? Sasa mimi nimeshaumizwa sasa. Wewe wanangu, sikieni nikwambie kitu kimoja bwana. Naona nyinyi mshanisababisha mpaka mimi sasa hivi napatwa na matatizo. Naona nyinyi mshakuwa watu wazuri kama vile bwana, nyinyi mtajua na wenyewe na mazingira yenu. Na nishawaambia mimi sihitaji.
Gado. Gado.
Kwa jamaa.
Wewe mshikaji ndo kashama ndio tunafanyaje ili neno likae sawa hivi?
Wewe dogo. Tufanye mchakato yule demu ampate. Michakato yake.
Msamaha, kesho ukikosea tena unaomba tena msamaha.
Hapana, simaanishi hivi. Ila hivi binadamu, leo umekosea mimi, kesho utakosea wewe. Kwa hiyo ukikosea mimi utakuwa ushauri kuniomba msamaha. Au mimi sikusamehe?
Basi sawa, mimi nimekusamehe. Ila usirudie tena.
Sirudii tena basi. Wewe unisamehe na mimi.
Ndio.
Kweli.
Lo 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 lo. Kasuku ondege wangu muchuchu otamu yangu Kasuku ondege wangu muchuchu otamu yangu nimepata kamwali toka Zanzibar, kanilambisha asali
Asali toka
Wazuchu nipe sukari, tukizima kibatari, kama Mbosso mihodari
Hodari wa mapenzi
ana kasura kaupole na macho kusinzia, kafunzwa mkole sichoki kumsifia, yelele yelele jamani anavutia.
Ah, naona wanangu mmetulia hapa.
Kama unavyojua mwanangu, si unajua.
Ah, kuja kwa na mimi
Kabisa, kwa lumbulumbu ndo kila kitu.
Kwa hiyo kama shilingi ngapi mwanangu? Ah, 200.
Ah, okay. Kama ziko vizuri mwanangu, testa kinyama.
Eti
kabisa.
Za leo hivi.
Wewe mwenyewe sitaona.
Za leo hivi.
Sisi sikapika shemeji, mimi brother kaniambia huku.
Ah.
Kwa hiyo mwanangu unaitwa nani hapo? Kipua. Hapo Falu Joni hapo.
Falu Joni.
MC Chali hapa.
MC Chali. Oya bro.
Oya Wiz Kanti hapa kama
Wiz Kanti. Oya mwanangu hapo. Moda. Ah, unyama mwanangu. Ah, mwanangu hizi mjua kukanga.
Shemeji huyo, so yeye.
Kumbe shemeji.
Kwa shemeji. Taka kuja nani?
Ametisha hapo.
Hapo sije mkagombana unajua?
Ah, tugombani ndugu yangu.
Ah, kweli.
Utafikia huko kaka. Sasa je.
Hivi mwanangu leo tutingisha hata mdomo. Unaungua ngua au vipi? Au vipi?
Unaziogopa?
Mwisho anaogopa akashindwa sehemu ya kunani.
Hauna pa kupunguzia baba.
Au mwanangu leo kubali nini eh?
Hatuna tabu.
Kupunguzua uongo.
Kausha mdomo.
Lakini vipi mazingira yako yanaendaje ndani?
Mazingira mwanangu namshukuru. Kama unavyojua mwanangu kuja kunakuja.
Ndio.
Unajua bwana kubwa ponzi, maisha ya bongo, unajua bwana maisha ya kweli.
Da sana unajua. Toka nimefika huku ni mara yangu ya kwanza kuingia mtaani kwa kukuta wadau kama hivi. Maana nikipita kapitaga hapa najikuta sikuti watu, nakuta mtu mmoja, kile hii nafika hapa nakuta watu kibao.
Umetokea kanda zipi mwanangu?
Ah, mwanangu mimi mtokea mbali sana. Mimi mtokea zangu huko Ikwiriri.
Yeah.
Nimeingia hapa hapo juu hapo. Karibu na mzee Nkoni nko pale.
Ah, pale juu kwa mzee pale.
Kati pale.
Cha jirani yake pale ndipo nilipofikia mimi.
Kwa pale kuna mishe gani ambayo umekuja kuangalia nayo?
Ah, mwanangu mimi nimekuja tu kuangalia mazingira huku, si unaelewa maisha popote pale. Kwa mimi nimekuja kuangalia mazingira huku, mazingira yakiwa safi naweza nikawa mwenyeji wa huku na mimi nikaanza kuweka makazi yangu.
Ah, mwanangu huko wewe tu msuli wako.
Ah,
wewe yani mimi naamini kabisa kwa mazingira ulioje huku na maana umekuja katika mazingira kama yetu sisi ya kilimo au vipi?
Maana nimeona huku miogo miogo nini kuna midizi midizi, kwa hiyo hata nifanye vitu kama hivyo.
msuli wako Kabisa.
Mjengo wetu huko.
Da, huku mwanangu ukipambana unatusua huko.
Basi hilo
ulichokipata utakipata.
Wewe mbona mwanangu unakuja?
Nasubiria basi.
Wewe wadau, nakukuteni hapo.
Baridi mwanetu hapa.
Za leo?
Salama, shikamoo.
Marhaba, mzima?
Mzima.
Hakuna bwana. Hahitaji.
Sitaki.
Sasa hivi kwa nini unapenda sana kumsumbua kaka yako? Ingalikuwa kaka yako anapambana kwa ajili yako wewe. Na unafahamu fika kazi za kaka yako anazofanya. Leo hii wewe unadiriki kuingia kwenye mapenzi binti mdogo kama wewe. Na ingalikuwa muda huo unafahamu kwamba wewe ni mwanafunzi. Sawa? Kwa nini sasa unapenda kumbuguzi kaka?
Haunijui, sikujui, haunifahamu, sikufahamu, usinishobokee.